Power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Melissa TV ria.
Ria.
Melissa TV ria.
Ria.
Melissa TV mwa.
Mwa.
Melissa TV mwa.
Mwa.
Babu Owino ria.
Ria.
Babu Owino ria.
Ria.
Hapa kwa hii kiwanja tuko kwa hii kiwanja ya Mukuru kwa Reuben, ni bunge la mwananchi, iko eneo la Embakasi South. Sisi tumesimama hapa na viongozi wengine pamoja na wananchi, tumekuja kustumu maandamano ile ya jana ambapo tuliona vijana wengi wakiwa wanaumia. Sisi kama wazazi hatukufurahia na hilo jambo, tuko na huzuni kwa maana tulikuwa tunaangalia tunaona vijana wengine wanasutiwa na polisi, lakini sisi hatukufurahia kama wazazi. Tulikuwa tunataka kuapiri kwa watoto wetu wachanga wawachane mambo ya maandamano kabisa, kwa maana maandamano inaleta maafa katika nchi yetu. Maandamano inaleta vitu mbaya katika nchi yetu. Maandamano inaleta uhasama katika nchi yetu. Maandamano inaleta vitu mingi sana. Kwa hivyo nilikuwa na apili kwa vijana wetu Kenya nzima, mambo ya maandamano hiyo kuachana nayo. Sisi tukae kama Wakenya, sisi tusemesane na Wakenya, sisi tuendelee kuangaliana na Wakenya, hata kama tunakaa maisha mbaya namna gani, hata kama mtu unakula sukuma namna gani, sisi tuendelee kukula sukuma yetu vile tulikuwa tunaendelea kukula. Sisi hatuhitaji mambo mingi. Kwa hivyo na mimi nilikuwa nataka kupeana onyo kwa vijana wetu, mambo ya maandamano hiyo wachana nayo kabisa. Sisi tukae kama Wakenya na tuangaliane kama Wakenya, my friend. Mambo ya maandamano ni kitu inaleta maafa katika nchi yetu, ni vitu inaleta maafa, ni vitu inaleta mambo mingi. Kwa hivyo nilikuwa na request wazazi wetu, tukae na watoto wetu, tusemesane na watoto wetu, tuongelesane na watoto wetu, wawachane mambo ya maandamano kabisa kuanzia sasa hivi, kwa maana yale maneno tuliona jana ni maneno mbaya sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia Murkomen, wewe mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, kazi yako ni kumaintain law and order, kwa maana wewe ndio waziri wa internal. Hatutaki kuona mtu anaenda kupora vitu ya mtu, hatutaki kuona mtu anaenda kupora biashara ya mwingine. Hiyo kitu sisi hatutaki katika nchi yetu, na tumeshangaa hii maneno ilitoka wapi? Watu wameanza kupora vitu za wengine. Hiyo kitu sisi hatutaki, na tunaendelea kukemea kama wazazi. Tutaendelea kuambia watoto wetu wawachane hiyo maneno ya mchezo. Tutaendelea kuambia watoto wetu wawachane mambo ya mchezo. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa internal, tunataka usimame kidete. Tunataka usimame kidete Kipchumba Murkomen, umaintain law and order katika nchi yetu. Sisi hatutaki kuona mtu anakimbia kutoka anaenda kuenda pande ile. Wazazi wetu wanaenda wanatoa pesa, wanaenda wanafungua biashara, alafu mtu mwingine anapanga anaenda kubomoa. Hiyo ni makosa kubwa sana, na tutaendelea kukemea hiyo kitu sisi kama Wakenya, na tutaendelea kukasirika na hiyo maneno kwa sababu ya vijana wetu. Sisi hatutaki mambo ya maafa. Sisi tunataka tukae kwa amani katika nchi yetu. Sisi hatukuzaa watoto wetu waende kupora vitu za watu. Hiyo ni makosa kubwa. Ndio maana nikaambia Kipchumba Murkomen, my friend, popote huko hiyo bunduki aambia wacha kupea polisi nini mti. Unapea polisi mti ya nini? Pea polisi bunduki afanye kazi. Bunduki ipakwe mafuta ifanye kazi. Jela siendelee kupanguswa vizuri sana, kwa sababu tumeona upuzi katika nchi yetu. Sisi hatutaki mambo ya upuzi. Wewe mheshimiwa Kipchumba Murkomen, nataka nikupea onyo wewe. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe. Umeacha mambo ya mchezo. Fanya kazi, wacha kukunywa chai State House kutoka asubuhi mpaka jioni. Asante sana.
So brief, daily tutakuwa tunapiga sasa.
Iko sawa?